Itakuwa yako, kesho kutwa itakuwa zamu ya mwingine, na hivyo na hivyo na hivyo mpaka watahalalisha huo ugaidi. Naona. Kwa hiyo hicho kitendo kimetufanya mimi nadhani kila Mtanzania ambaye ana akili timamu anatakiwa kuamka. Anatakiwa kuona kwamba sasa hivi kuna umuhimu mkubwa sana wa kuingia barabarani na kupigania haki. Kwa sababu yule baba amedhalilishwa. Kwa kweli yule baba amedhalilishwa vibaya sana. Nyie fikirieni, yule baba pengine ana watoto. Naona ana watoto, asijui ana mke. Sasa imagine watoto wake au mke wake ndo wameona ile clip yake namna ambavyo alikuwa anadhalilishwa barabarani. Si watajisikia vibaya jamani? Alafu unaambie kwamba mke wake au watoto wake watakuwa na imani gani na mapolisi endapo wanaona kwamba baba yao au mume wake amedhalilishwa namna hiyo? Hawatakuwa na imani ya polisi. Sasa hawa wapuuzi wanahubiri amani kila siku. Oh, Tanzania ni nchi ya amani, tulinde amani, tujenge amani. Sasa utaniambia hii ni amani kweli? Au hivi ndo taswira yao ya amani? Wanasema ni nchi salama. Huu ni usalama? Polisi jukumu lao ni kulinda usalama wa kila Mtanzania, na hii sio namna ya kulinda usalama wa Mtanzania. Huu ni udhalilishaji na ni unyanyasaji. Naona polisi wameshindwa majukumu yao. Yaani sasa hivi ni wanafanya vitu ili wamfurahishe mtawala. Sijui kama wamehaidiwa kwamba kadiri unavyofanya ugaidi ndo kadiri unavyopewa porojo. Inaonekana hivyo kwa sababu haiwezekani wakaendelea kufanya unyama wa kiasi hiki, haiwezekani, haiwezekani. Kwa sababu naye wakamwambia, e bwana, hii haikuwa sawa. Kama ni kumchukulia sheria wangemchukulia sheria, lakini haikuwepo haja ya kuchukua bidhaa yake na kuanza kuimwaga kwenye mtaro. Sasa wamepata faida gani? Eh? Huu ni udhalilishaji, yani ni upuuzi, ni unyama. Sasa hivi polisi wamekuwa kama mashetani, hawajielewi, hawajitambui. Yani sijui ni taifa gani hili tunaishi jamani. Watanzania tunavyosema kwamba sasa hivi kuna umuhimu mkubwa wa kuingia barabarani na kudai haki. Haya ndo mambo ambayo tunayaongelea, kwa sababu leo ni zamu ya huyu baba, kesho atakuwa ni baba yako wewe, atakuwa ni mtoto wako, atakuwa ni kaka yako, na utajisikia vibaya hivyo hivyo, na utaanza kujilaumu, kwa nini haukufanya kitu kipindi kile. Sasa hivi tuna chance, sasa hivi tuna chance ya kuingia barabarani na kudai haki na kuleta mabadiliko. Ni sasa hivi. Ukikaa kimya ukasubiri kwamba wengine watakupambania, huo ni ujinga, huo ni ujinga. Uoga hautokusaidia, au ukitegemea kwamba mwingine akupambanie wewe ukae kando, hiyo haitokusaidia. Sasa hivi tunahitaji kila mtu avae kofia ya ujasiri, tuingie barabarani, tuwaondoe hawa mashetani, kwa sababu inabidi ufikirie kwamba kila siku inayokucha kuna mwenzetu ambaye anatekwa, kuna mwenzetu ambaye anauawa, kuna mwenzetu ambaye anabambikiwa kesi ya ugaidi kila siku, kwa sababu hawa watu hawajanyamaza na hawatonyamaza, hawatonyamaza kwa sababu hawataki kutoka madarakani. Wanataka waendelee kuwa madarakani, wafanye ufisadi, waendelee kuiba, waendelee kuwekeza, waendelee kutunyanyasa, tuendelee kuwa maskini, Waendelee kutunyima elimu bora, kwa sababu wanajua kwamba Mtanzania akiendelea kuwa mjinga ndio itakuwa rahisi kwao kututawala sisi mambumbumbu. Ndio maana mnaona kila mtu ambaye anajitambua, kila mpigania haki, kila mtu ambaye anaongea mambo ya msingi sasa hivi wanamteka, wanampoteza. Wanataka taifa libaki na watu ambao hawajitambui, na ndio maana mnaona sasa hivi kuna machawa kila sehemu, kuna machawa kila sehemu. Yaani wewe jaribu kuposti kitu chochote ambacho kinamtetea Mtanzania mwenyewe au ambacho kinahusiana na haki, ndo utaona ni jinsi gani Tanzania ilivyobaki na watu wapuuzi sana. Hivyo ndivyo CCM inavyotaka, tubaki na watu ambao wataendelea kuwasifia tu. Sasa tusikubali Watanzania, tusikubali jamani. Juzi anasema kwamba sasa hivi Tanzania imeingia katika uchumi wa kati. Si ndio alivyosema? Ndio alivyosema kwamba Tanzania imeingia katika uchumi wa kati. Sasa hiyo Tanzania imeingia katika uchumi wa kati tangu mwaka 2020. Kwa hiyo sio jambo jipya. Na mtu ambaye amesababisha nchi yetu ingie katika uchumi wa kati sio Samia, ni Magufuli. Magufuli alikufa lini? Alikufa tarehe 17 mwezi wa 3 2021. Magufuli ndiye aliyeleta maendeleo na Magufuli ndiye amesababisha taifa letu liingie katika uchumi wa kati. Nadhani sasa hivi utakuwa umeshatoka, tutakuwa tumeshadidimia. Sema ndo hivyo tu, hatujapata takwimu mpya. Lakini mtu ambaye ana decide yani nchi iwekwe katika level gani ya kiuchumi ni Benki Kuu ya Dunia. Ndio inaenda ikafanya tathmini, ikatoa taarifa kwamba sasa hivi kwa mfano nyie Tanzania mko uchumi wa chini au mko uchumi wa kati middle income au mmeenda uchumi wa juu. Sasa kutokana na hiyo ndo inakuwa inaweka vigezo tofauti tofauti vya mikopo. Sasa hivi Tanzania ikienda kukopa itakopa kwa riba ya juu sana. Na hiyo kitu sio kizuri, ndo maana anakuja hadharani anaanza kupiga makelele huyo Samia. Lakini mimi sidhani kwamba sababu ni kwa sababu tuko katika uchumi wa kati. Mimi nadhani ni kwa sababu kulingana na mauaji, kulingana na unyanyasaji, kulingana na uvunjifu wa haki za binadamu, kulingana na kwamba amekataa kuongoza nchi kwa kufata vigezo vya kidemokrasia, wawekezaji na wafadhili wamepoteza imani ya kuwekeza kwa Tanzania, na ndio maana wameongeza vigezo. Vigezo vinakuwa vikali. Sasa hiyo riba ambayo anaiongelea, hiyo ni mbaya sana. Ya, mpaka sasa hivi deni letu liko trilioni 114. Hili deni litaendelea kuwa kubwa zaidi na zaidi, kwa sababu kadiri wanavyoweka riba kubwa ya kukopa ndo kadiri deni itakavyoendelea kuwa kubwa, kwa sababu unavyolipa deni kama umewekewa riba kubwa, ina maana kwamba unavyolipa 1000 wanatumia shilingi 700 kwa riba tu peke yake. Sasa zile 300 ambazo zimebaki ndo zinapunguza deni. Unaona? Kwa hiyo utatumia miaka nenda miaka rudi kulipa deni. Anasema kwamba sasa hivi hatupati misaada. Yeye anajua ni kwa sababu gani hatupati misaada, na yeye ana uwezo wa kututoa kwenye hiyo hali. Ana uwezo wa kututoa kwenye hiyo hali. Ana uwezo kabisa, lakini hataki. Anajua ni kwa sababu gani misaada imestopishwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ameua watu, ameua raia wake. Unaona? Amewekewa vigezo na vigezo vyenyewe sio vikubwa ambavyo amewekezwa. Wamemwambia amwachie Mheshimiwa Tundu Lissu, wamemwambia wanataka waje nchini wafanye uchunguzi ambao uko huru, waone kitu gani kilitokea, nani alitoa amri ya kuua Watanganyika, nani awajibishwe. Hataki. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hatupati misaada. Kwa hiyo nchi itaendelea kuwa katika hali mbaya sana. Eti anasema tukaze buti, tukaze buti. Sisi ndo waathirika, sisi wenye maisha ya chini ndo tutaendelea kuwa maskini zaidi. Kama ulikuwa unakula mlo mmoja kila baada ya siku mbili, basi utakuwa unakula mlo mmoja kila baada ya siku 5. Kwa hiyo Tanzania, pointi yangu ni kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kwetu sisi kuungana na kuingia barabarani kudai haki. Kuna umuhimu mkubwa sana. Guys, tarehe 8 ndo hiyo inakuja. Mimi ningependa kuona kwamba kila mtu yuko tayari anaingia barabarani kudai haki, kwa sababu unavyoenda kudai haki Unadai kwa manufaa yako wewe, kwa manufaa ya taifa, kwa manufaa ya kizazi kijacho, watoto wako, hivyo. Haumpiganii mtu fulani, unajipigania wewe mwenyewe. Kwa hiyo jamani, tuamke. Nimeongea sana, asante kwa nafasi host.
Asante sana dada Uhuru. Mungu akubariki sana. Asanteni sana. Yaani hapa zinapigwa nondo za hali ya juu. Tapuni screen jamani. Wale mnaotuma rose msisite. Msisite. Nikisha hii live nikishashusha leo sipandishi tena. Kwa hiyo tumeni hizo rose kama mnaweza kutuma rose tumeni. Tumeni rose kwa hasira zote. Tumeni hizo rose na kopa kopa kwa wale gifters. Tafadhali. Teddy Cruz. Teddy Cruz.
Vipi?
Karibu ndugu yangu.
Mambo yanasemaje?
Bwana Mungu ni mwema sana. Karibu sana.
Nilikuwepo, nilikuwa chini tu, kuna kipindi nilikuwa nataka niende nikaongee na watu wangu wa safari, ndio maana nilikuwa sitaki kupanda. Kuna dada mmoja hapa alikuwepo wa UVCCM yuko juu, nikampiga nyundo na akanifatafata kule inbox, hii ndio wanaokuja kushusha live.
Okay.
Kuna watu nilivyompiga nyundo wakaanza kulopoka hapa, amepigwa na sana, naona kanifuata kule, mnachonjea sana, mngeuchuna tu. Sasa
Kwa hiyo wamekuja kushtaki.
inakuwaje wanapanda juu hapa watu wa system, tena system kabisa, amevaa na ma-t-shirt anacheza sasa. Na kapanda juu katulia muda mrefu tu, umeona.
Mbona sikumuona huyo? Sasa mimi siwafahamu ndo shida.
Mimi niliposoma comment chini nikaenda kumdukua faster, nikamlamba pale pale, nikamlambia kule juu, sikumla. Umeona?
Nadhani kwa sababu nilikuwa sijafika bado.
Wewe ulikuwa hujafika, wewe si ulikuwa kule kwangu na wewe. Kwa hiyo kwanza tujipongeze. Tumeupiga mwingi. Si umemuona waziri kajitokeza? Hujaiona hiyo?
Waziri anasemaje?
Waziri anasema hivi, vijana wa CCM mko wapi? Mbona tunashambuliwa mtandaoni?
Ipi hiyo sijaiona hiyo.
Nimeiposti kwenye peji yangu.
We, waziri gani huyo?
Natakiwa na wewe ichukue hiyo kwa sababu wewe una watu wengi kule Insta.
We, mbona hiyo imenipita?
Mimi nawaambia hivi, hata Mange Kimambi amekosea tu kutuposti kwa negative. Yeye anatakiwa tupushi tu. Amewapa tu shavu tu kutaka kuongea. Hawa tumewakaba koo. Hawa tumewakaba koo. Unajua hata jana nimepanda live moja huko. Nimekutana na live moja wanajiita live huru, eti napandisha mtu yoyote. Nikaingia pale na akaunti langu lile. Sikuingia na hii ya vijola, najua pale ingeleta kivumbi na jasho. Umeona? Ikapigwa kula pale. Eti mahakama za Tanzania ziko huru au haziko huru? Eti wanapiga kula ya hivyo. Sasa tukashindanishwa wawili pale. Mimi niko na mzee wa CCM pale, sijui ni mkuu wa wilaya yule, maana anaongea kama vile anakaa cheo. Umeona? Picha likaanza kwanza kula, nikashinda pale chini. Umeona? Host namwambia hebu piga vinanda, mbona huku tayari tumeshashinda sisi chini huku tumeshashinda, piga vinanda. Anaanza yule sijui ni amejieleza kweli kweli, oh, hii ni serikali huru, ina taasisi zake, si nikwambia hakuna. Kama huyo rais wa mchongo anamchagua jaji mkuu hapa. Oh, acha miemko, hakuna miemko. Yaani kuna watu wengine wanasimamia vitu ambavyo havipo. Ndio maana mimi nimeshawaambia watu hapa. Yaani ili uwe system, usimamie uongo wako, yani uamini hasa. Ili uwe system, yani uongo wako wewe utengeneze kabisa ule wa kijinga au ule unafiki ule Promax. Hivi Watanzania wote mpo hapa 240. Hivi mnakubaliana kweli ile mahakama iko huru? Eti kuna mtu linatetea kabisa iko huru ile mahakama ile inaokubeba tu hata ukicomment. Mahakama hii ya kubeba hata comment hii, hey. Sijapata kuona mahakama inadili na comment. Eh? Hii mahakama gani? Kuna dada mmoja alikuwa kwa Gwajima pale, nadhani yule jamaa ameelezea, na mimi nilikuwepo kwenye hiyo live. Ameweka content tu ya kama anaikosoa serikali, amekamatwa, kanyang'anywa na simu zake ziko polisi, simu zake mbili, ana kesi. Rehema yule tulikuwaga naye hapa, yule wa Chadema alikuwa anapiga nondo kweli yule dada kama vile anavyopiga Miriam. Eti naye kafunguliwa kesi eti anataka kuua polisi. Unaona? Sasa Rehema akamuue polisi wapi? Hata kisu mwenyewe hajui kushika yule. Hiyo ndo afu huyo eti huko kuna mtu anatetea mahakama. Tena jamaa misuli imemshika kabisa eti oh, alafu wanajiingiza eti hoja eti ni waandamanaji wanaenda kuchoma nchi. Hii kauli hii hebu tuipingeni kabisa, waandamanaji ni wachoma nchi. Hii ni uongo, uongo na ujinga. Hamna mwandamanaji anayechoma nchi. Polisi akinipiga nachoma, nachoma. Polisi akinipiga nachoma. Kwa nini unionee? Kazi yako ni kunilinda mimi. Weka kamba, ndio mapolisi wanavyofanya kazi. Tia kamba, sema bana, msivuke hapa, tutakaa tutatulia. Wewe hata bado sijatoka umeshaanza kunipiga rungu la kichwa. Angalieni kama pale kwenye mahakama pale siku ile Lissu ameletwa mahakamani. Kuna polisi alikuwa anampiga mtu mgongo, akati kampa kisogo. Anampiga tu lirungu la mgongo. Hivi hivi pale yule kijana akikutana na mafuta ya taa mbele pale au kiberiti ataacha kumchoma? Eh? Unajua kuna vitu vingine wanaonea tu watu. Sikufichi. Kama mmetoka kuandamana, polisi anakupiga rungu la kichwa na unayo mafuta ya taa, choma, mchome. Mchome. Kwa nini? Yeye ndo ameumbwa yeye tu awe hai yeye peke yake. Yeye ndo ameumbwa awe na viungo peke yake. Afate sheria. Sheria inasemaje unapokuwa unataka kutuliza watu? Waambie kwa mdomo kwanza, kwanza uwe na kipaza sauti. Ukiwaona wamekataa, sawa, lakini watu sisi wanatoka watu hata bado hata hawajatoka wanaanza kutangaziwa, ukikanyaga nje tunakupiga. Alafu unaongea kitu gani? Sasa turudi hapo wanaposema sisi tunatia hasara na tunachoma. Mbona wao walioiba wakamatwi? Hilo na nyewe Tanzania mjiulize. Mbona wao wameiba mabilioni hawakamatwi? Kwa nini wanaambiwa tu hao wanaotaka kuandamana? Niwaambieni hii serikali kutoka ni ngumu sana. Kwa sababu nini? Wameiba hela nyingi, wanashindwa hata namna ya kuzila. Zile pesa hata kuzila mtu anashindwa, anataka hao anayaona tu ili vitukuu vyao vikuje vitumie. Tukataeni. Yaani tujitahidini tuwatoe hawa wakina Kikwete wakiwa hai. Tuwatoeni hawa madarakani Kikwete akiwa hai, aone kabisa kwamba sasa Liziwani anakwenda kuteseka, sasa wajukuu zangu wanakwenda kuteseka. Kikwete aone, Samia aone, Wasira aone. Kwa sababu CCM inapumulia mashine saa hizi. CCM yani saa hizi inapumulia mashine. Nakwambia hivi, vijana sasa hivi mmeshaamka, bado tu ile kukaa barabarani, lakini swala la kuutoa uoga tumeshautoa. Wao waseme tu uoga tumeshautoa. Haya machawa yaliyobakia no comment ni yale majinga tu. Kuna mengine mapumbavu yaliyoshiba dini kichwani, ile dini ya kijinga, ile dini ya kijinga. Kwa sababu Mama Samia ni Muislamu, acha nimtetee hata kama anaua. Pumbavu kabisa, wewe ni lijinga. Mtume alikuwa hivyo? Mtume alikuwa hivyo? Mbona mimi kipindi cha Magufuli na ni Mkatoliki mwenzangu na nilikuwa nampinga. Nendeni kwenye mapeji humu. Tena nafoka kweli kweli. Kipindi amepigwa Lissu mimi nimeongea sana kuhusu Magufuli. Sasa unaangalia sasa mtu mwenye akili yukoje? Mimi siangalii dini, mimi naangalia mtu. Mimi naangalia mtu, siangalie dini. Kuna watu wengine wanakuwa wapumbavu. Haya madini yasikuvuruge kichwa. Angalia utu wa watu. Huyo pamoja na Uislamu wake anawatendea haki. Kwanza mngekuwa mnaufuata Uislamu unavyotakiwa, hatakiwi kutuongoza. Waislamu mliopo hapa, andikeni comment. Au na nyinyi mnataka kufanya unafiki? Fanyeni unafiki tuwajue. Lakini kitabu cha dini kinasemaje? Muislamu mwanamke hatakiwi kumuongoza mwanaume. Tukisema tulete kidini dini, yani Samia atoke madarakani. Dini haimruhusu kukaa kwenye uongozi. Muulize Muislamu. Muislamu kabisa aliyeshiba dini, Samia sio kiongozi kwa mujibu wa Qur'ani. Lakini sema ule unafiki unapokuwepo ndio tunazaa haya mambo. Lakini Samia kwa dini ya Kiislamu, mtu aliyeshiba dini hawezi kumheshimu Samia. Kwa sababu nini? Hatakiwi kuwa Madarakani kwa mujibu wa Mtume Muhammad? Hatakiwi, hatakiwi kabisa, kwa sababu kwanza, achana na ile anavyoua watu. Mwanamke ni tofauti na mwanaume. Mwanamke ametengenezewa, ameumbiwa huruma kuliko wanaume, ndio maana wakapewa kuzaa. Tungekuwa tunazaa sisi wanaume, tusingewaweza kuwatunza watoto, ni wachache sana. Wao wameumbiwa huruma. Hey, wangekuwa wanaume wanabeba mimba, wewe unadhani wewe mtu ana mahasira hasira sana karusho. Mimi wakati niko mdogo nilipelekwaga kijijini, nilifanyaga ukorofi, nikapelekwa pale alipozaliwa nikapelekwaga Koromije, nikakaa mwezi mzima nilipokuwa mtoto. Si nilifanyaga ukorofi gani? Nadhani nilipandaga kwenye jumba la muhindi kuiba mapera. Umeona? Nikaangukia mle kwa muhindi. Ule ukuta ulikuwa mrefu. Nikashindwa kutoka. Muhindi akaja amenishikilia mkono mpaka kwa baba, unaona? Nikala bakora za kutosha, nikapelekwa kijijini. Kwa kipindi cha likizo likizo ile tumefunga, nikapelekwa kijijini kuchunga ng'ombe. Sasa kulikuwa kuna katoto kashangazi pale kadogo, naachiwa mimi nikae nako. Sasa kanalia ile ya kulia, unabembeleza nyamazi. Basi na mimi nakaongezea kukafinya, ili kanyamaza. Ndio kanazidi. Zamani sana nilikuwa mdogo. Sasa hapo ndo ulinganisha mwanaume anaweza kulea. Huwezi. Mimi nakafinya, najua eti katasikia maumivu ili kanyamaze. Kumbe ndo kanazidi kulia.
Unajua Cruise unanikumbusha, umenikumbusha mbali kwa kweli ase. Yaani imefanya hayo sana.
Sasa ndio nakwambia wewe jiulize, huyu mama anawaua watu, watoto wadogo, alafu anawanyima maiti zao. Anawaambia watu maiti zikiwa nyingi pelekeni zingine kwenye viwanda vya simenti. Wewe hebu fikirieni roho ya hivyo, roho ya namna gani? Na ukija hapa na UVCCM mkija na maneno maneno yenu ya kipumbavu hapa, mnakujaga na maneno yangu, kwani kuna ushahidi? Mnaona ushahidi, ushahidi huu hapa. Kakifo kadogo kasituchanganye. Huu hapo ushahidi tosha. Kakifo kamoja tu kasituletee taharuki. Huo ni ushahidi tosha kwamba hule mama ana kabisa huruma. Huo ni ushahidi tosha. Huwezi kuniambia mimi hapa. Huo ni ushahidi tosha. Na ushahidi mwingine, askari wangu, kuna watu wana vikiripu kiripu humo, hebu jaribuni kuwatembelea. Kutembelewa kwa serikali ya Tanzania ni kuuliwa. Ukisikia unatembelewa kwa serikali ya Tanzania ni kuuliwa. Alipotamka maneno hayo, Katambi naye akaja akasema hivi, tutawakamata kisirisiri, wakamateni kisirisiri wanaoikosoa CCM. Haya maneno haya hapo sasa, mnawaona watu wanapoondoka. Kukamatwa kisirisiri kwa hii serikali ya Bongo ni kuuliwa. Hii ya mauaji ni kuuliwa. Msigwa naye akajitokeza. Kwa nini? Ndio maana tunasema vipi? Kauli ya huyo mama ni sheria. Kauli ya huyo mama ikitolewa ni sheria. Msigwa naye akajitokeza. Msigwa anasema
Dedi, tumekubaliana tusimwite mama huyo, maana hana hiyo hadhi. Huyo ni
inaweza kuwa hata mama mchawi, inaweza kuwa hata mama mchawi. Ene tuendelee. Umeona? Umeshaona? Msigwa naye akaja.
Nani brother Sama nashuka chini mara moja, endeleeni, naenda nimeweka nguo kwenye mashine. Kwa hiyo natoa nguo zangu sije zikanani zikaungua. Narudi sasa hivi, endeleeni.
Wataputapu sasa, wataputapu sasa.
Jamani, tapuni skrini, tapuni skrini, tumeni hizo rozi.
Dakika ngapi? Dakika ngapi unachelewa?
Nashuka chini na kupanda tu.
Dakika unakadiria zinaweza kuwa ngapi?
Kama dakika 10 hivi.
Dakika 10, dakika 10 tutasurvive. Basi jamani, mtaptap. Unaona, Msigwa naye akaja anasema atakayeikosoa CCM tutampoteza. Kupotezwa kwa hii serikali ya CCM ni kuuliwa, ni kuuliwa. Yaani huyu mama ametoa idhini ya watu kuuliwa.
Kupotezwa ni kuuliwa, kwa sababu watu wanazidi kufa na wanatoa taarifa. Hajawahi kunyanyuka hata siku moja akasema. Lini amenyanyuka? Kuzitaja tu bisimirai kwenye majukwaa, lakini utekelezi wanaichezea dini. Watakufa kifo kibaya. Huwezi ukawaua wananchi wako. Na amevunja rekodi juzi, anawaonea wivu mpaka wananchi wake. Eti wananchi wa kwa nini mnafanya party kwenye ndege? Kwa nini mnafanya harusi kwenye ndege? Si watumie hela. Huyu kweli angekuwa rais wa Marekani, si angewaua wote vijana wa Marekani? Watu wana mandege. Wakina P Diddy wana mandege yao, walikuwa wakina Snoop Doggy Dogg, kina Lil Wayne wana mandege. Ina maana ndio waambie msio mnafanya harusi kwenye ndege. Hii ni aibu mojawapo tena katika ni kituko cha dunia. Mkuu wa nchi ya mchongo kuwaonea wivu anaowaongoza, wakati yeye kajipendelea, famili nzima kaiweka kwenye madaraka, bado na kile kidogo anataka mkikose. Alafu kuna limtu linaweza kusema hapa, mimi nampenda mama. Unampendea nini? Unampendea nini? Wale Wasukuma wa Katoro tu wamefanya kaharusi kwenye helikopta tayari imekuwa dili. Na niwaambie kauli yake huyu ni sheria. Mtakuja msikie wale wazee wa Katoro wameshatekwa. Tupo hapa. Tupo hapa. Piga ua. Kama wajapelekewa mtu kutekwa.
Wala hujakosea TZ, hujakosea kabisa.
Mimi nawaambieni hapa. Mimi nawaambia hapa. Wote waliokuwepo harusini pale, harusi simo kwenye video, wanakwenda na maji kwa kauli ya huyu mama. Huyu mama ni muuaji. Ni muuaji kabisa. Wananchi tumkataeni. Watu wa kwenye sherehe zao sasa hivi wana matatizo. Kauli aliyoiongea sasa wana matatizo. Sasa hivi wanakwenda kufa. Wanakwenda kufa. Kwa sababu nini? Hao wapambe hawana akili. Na mengine hapo Mazanzibari yeye kishaona wewe ni Mtanganyika tulinakuua. Mimi nakwambia huu ni upumbavu wa hali ya juu sana. Kuna vijana wangapi wanafanya mapati kwenye mameli, maboti huko? Wangapi unaona wanafanya maufuska huko? Huko kule kule Zanzibar kwenye wanafanya ufuska. Hawauguswi. Unawagusa tu Wasukuma wa Katoro. Kwa sababu zile hela ni sheria, anatakiwa wapelekee wachimbaji wadogo. Zimo kwenye mfuko wa serikali. Unawaambia mimi hela sitawapa kwa sababu mmefanya harusi ya kwenye ndege. Hela nazipeleka kwenye mradi mwingine. Aibu hiyo. Hii ni aibu. Nakwambieni wa Tanzania, huyu mama fai. Twendeni barabarani tumtoe. Ikitokezea mechi pale uwanja wa Mkapa tumtoe. Tumtoeni kwenye mamlaka, atatumaliza. Leo kwenye tume ya Chande inasema hivi, kuna magereza, maana kuna maabusu za siri. Nendeni muangalie tume ya Chande inavyosema, kuna maabusu za siri. Maabusu za siri maana yake ni wale waliowekwa kwenye wakina Polepole, wakina waliowekwa kwenye hayo mapango. Yaani ni kitu ambacho wamekiidhinisha serikali. Kwa nini wafanye siri? Kwa nini wasipelekwe mahakamani? Angalieni kitendo kimoja kimetokea Shinyanga huko. Kijana eti kapita kwenye msafara wa Mwenge, anapigwa. Mchele wake unamwagiwa kwenye mtaro, wakati kuna watu hawajawahi kula wali. Hii ndio serikali, na hamna kiongozi aliyepanda kukemea. Alafu mnakuja unishawishi mimi niipende CCM. Ndio maana wamekosa sera. Sasa hivi kabla sijaja nimezurura zurura kidogo. Live moja nimeikuta na watu wawili ya watu wa CCM. Ingine nimeikuta na watu 9. Nikarudi baada ya masaa mawili nikakuta ndio ina watu 15. Maana yake ni nini? Maana yake wameisha feri. Hakuna live ya CCM mtu anaipenda sasa hivi. Labda awepo kiongozi alafu wale wa kwenye comment wao wanatukana. Kwa sababu yupo mama mmoja anafungua live, Mama Gwajima. Haiandikwi matusi kwa sababu yule mama ni mcheshi, hata mimi nampenda. Lakini ukisoma comment zake, comment hamna anayemtukana, comment zinazoandikwa kwa yule mama zote ni za matatizo. Watanzania walivyo maskini. Mama na shida na 10,000. Mama nimefukuzwa watoto wangu shule na daiwa 30,000. Mama nilinyang'anywa simu zangu na polisi, sijui naomba nikupe namba uwapigie.
Zote ni matatizo wanaomba. Yule mama anajibu matatizo, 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 anaandika namba za simu, anachukua watu hata. Maana yake ni nini? Maana yake nchi maskini. Wamemuona pale mtu wa serikali ambaye yuko karibu nao, wanalia shida. Hamna ambaye alikuwa anaongea la maana zaidi ya kulia shida. Hamna. Hii inakuwa ni aibu.
Edi, kumbe unamfurahia yule mwanamama. Mimi mtu yoyote akiwa CCM mimi kwa kweli kwangu ni adui.
Umenielewa? Sio kwamba namfurahia. Yaani zile comment apati za matusi. Kwa sababu zile comment anazopata pale zinaonyesha kabisa CCM ilivyofeli. Kwa sababu hakuna comment yoyote ambaye inampongeza. Comment zote ni za shida. Sasa watu wajifunze hilo. Linapanda lichawa pale, linaanza kumpongeza. Nimekuta lichawa moja limefungua saizi live na lenyewe lipo na lenyewe lina mtu mmoja si wawili. Limebidi liweke mada za dini tu kwa sababu hamna mtu anayekuja kwenye mada za siasa. Limeamua lifanye dini. Sasa hivi mtawaona watu wa CCM wanakuwa warokole. Huku hawatuwezi. Huku tumeshawapiga nyundo saizi wa nini? Sasa ukimwangalia yule mama pale, huyo mama Gwajima, wote watu wanalia shida tu. Nimefukuzwa shule, nimefanya hivi, yani ni aibu, ni aibu, ni aibu. Watu hawana kitu. Hiyo moja. Nikaingia leo tena kwenye mitandao, Bwana J, watu wanauza utumbo kwa delivery. Alafu mtu anakuja
Hapo sema host hayupo tungecheka kwa mashine kwa kweli.
utumbo wa kuku, utumbo wa kuku. Nikaagiza na mimi nikaweka kwenye comment, nataka utumbo uniletee Buguruni. Hey, akanaambia saizi nimebakiza uliozungushiwa kwenye firigisi. Nikamwambia nipe huo uliozungushiwa. Yaani kwanza kuuza utumbo ni kitu kimoja cha ajabu. Tusijidanganye kwamba eti unaliwa. Tulikuwaga hatuli utumbo nchi ilivyokuwa na neema. Kwa hiyo msije mkajisifu hapa nyewe mmezaliwa kwenye utumbo. Hizo zilikuwaga ni mamboga ya kutupwa, kuchimbiwa chini. Wote waliokuwa lika langu mnajua utumbo ulikuwaga ni vitu vya kuchimbiwa chini. Na kwanza unalishika huku umefumba macho hivyo wakati wanao kulichimbia. Uliza mtu yoyote ambaye amekuwa lika langu. Hamna aliyekula utumbo kwenye lika lile. Tumekula firigisi tu, zilikuwa zinaliwa firigisi, miguu sawa, tumekula miguu. Lakini ilikuwa sio mboga rasmi. Sasa hivi miguu ni mboga rasmi. Miguu tulikuwaga tunachoma kweli, lakini sasa hivi ni mboga rasmi. Uongo. Sasa kama mnauza mpaka delivery utumbo wa kuku. Sasa unaona sasa uchumi wakati wa uongo. Nchi ni maskini. Nchi ni maskini. Ukiona sokoni dagaa zimekuwa nyingi ujue hali ni mbaya kwenye hiyo nchi.
Hiyo ni alama ya hatari.
Dagaa zimekuwa nyingi. Alama ya hatari hiyo. Soko eti lina dagaa nyingi kuliko mahitaji mengine. Ujue kabisa hapo hali inaanza kuporomoka. Watu wanakula sana dagaa. Umeona? Sasa hebu jiulize, nyie wa Tanzania, ina maana sasa hivi tunakoelekea, mtakao kuwa mnakula kuku na nyama, mitaa yenu itafuatiliwa. Kama wanafuatilia helikopta tu za kufanya harusi, mtafuatiliwa na wanaokula nyama, kwamba mtaa fulani, kwa nini mnakula vizuri? Hatutengenezi barabara. Kwa nini mnakula vizuri? Mnatoa wapi hela? Barabara zenu hatutengenezi. Nchi ya kipumbavu hii ndio tunakoelekea. Watu wanafanya pati kwenye ndege, unasema kwa nini mmefanya pati kwenye ndege? Tuwaletee zile hela tulizokuwa tumepanga kuwaletea. Kwa nini anaona wivu namna ile? Kwa nini? Akati yeye mtoto wake ni waziri, mtoto wake baba mkwe si mkwe waziri, ex wa mwanae naye mkuu wa wilaya, kaka yake rais wa Zanzibar, ana ndugu wa kike wawili, watoto wa mama mdogo na mama mkubwa, wako kwenye bunge la Zanzibar. Kuna bubu ameletwa kwenye bunge la Tanganyika huko, bubu. Nani amemuonea wivu? Nani amemuonea wivu? Mbona sisi hatumuonee? Bado Abduli kapewa kwenye wizara ya ulinzi. Abduli saizi ni waziri wa wizara ya ulinzi kinadharia, anaicontrol jeshi na polisi kumlinda mama yake. Hebu fikiria, yeye nani kamuonea wivu mpaka anawaonea wivu watu wa Katoro?
Hii ni aibu kwa serikali. Ye familia nzima hao wote wanapokea kwa mwisho wa mwezi karibu milioni 20 20. Kwa hiyo familia inaingiza shilingi ngapi? Familia inaingiza karibu milioni 100 au 200 kwa mwezi. Wenzako tu wamefanya pati ya mara moja kwa mwaka, unawatengenezea mazingira ya kutekwa, unawatengenezea mazingira ya kuuliwa. Kauli ya yule mama ni sheria. Wale hamtawaona tena, wale hamtawaona tena, wale matajiri wa Katoro. Tutapata habari. Kwa hiyo mimi nakwambieni hivi, tufanyeni juu chini, tuandamane, tuitoe hii serikali. Hii serikali tukiichekea chekea, kwa sababu sasa hivi wananchi wote wako chini ya ulinzi. Hata nyie mnaotupigia pigia kelele mko chini ya ulinzi. Mama mama mama, kitendo cha kuona sema mama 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 ni chini ya ulinzi. We una mama yako. We una mama yako. We una mama yako. Kitendo cha kuambia mama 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 ni chini ya ulinzi. Ni upumbavu. Ni kuwekwa chini ya ulinzi. Kwa sababu ni ujinga. Nyie mnao mama yenu, mama zenu mtawahitaji. Likikaa kwenye maiki mama, wewe mama, likiwa hata linacheza disco, mama, mama nini disco umenipa wewe?
Unajua Teddy, shikilia hapo hapo kidogo sekunde moja. Yaani unakumbuka zile nondo za wale nani wale watangazaji wa Diamond, sijui anaitwa nani yule jamaa?
Oscar.
Ukiingia kwenye peji yangu bwana utakuta nimepost hiyo. Yaani siku hizi eti kwamba mtu hata kizaa amepata mtoto, tunashukuru mama mama mama. Sasa inakuwaje hii?
Ni ujinga.
Inakaje jamani?
Ni ujinga. Hakuna serikali, ni kuwekwa chini ya ulinzi. Sasa hivi CCM wameamua kutumia JWTZ. Leo kajitokeza mmoja wa jeshi la wananchi eti anasema eti msiwaogope wanajeshi wakiwa wanazurura mjini. Ina maana saizi wanataka kuanzisha doria. Maana yake ndio hivyo. Nani ameiona hiyo kwenye mitandao? Eti wafurahieni tu wanajeshi wakiwa wanazurura mjini. Wanajeshi wa nini mjini? Wanaanza kuwatengenezea mazingira sasa. Wanataka kuanza kuwaweka wewe wanafanya doria. Kwa sababu leo nimemuona mwanajeshi mmoja na amefanya press. Anadai eti wanajeshi eti mkikutana nao wale ni rafiki zenu, kwa sababu lile jeshi ni lenu. Msituletee upumbavu. Lingekuwa letu mngewaacha watu wakasagwa kwenye simenti. Lingekuwa letu mngewaacha Waganda wakaingia kutuua.
Hatuna jeshi nchini.
Mngewaacha wa Zimbabwe wamekuja kutuua. Kuna vijana wana maganda marisasi ya Madeni Zimbabwe. Tusidanganywe. Sisi siku ya kuwaondoa hawa tusiangalie cha jeshi, tusiangalie cha nini, ni kulala barabarani wiki mpaka wiki mbili kama walivyofanya Madagascar. Hamna kurudi nyumbani. Tukiupata mwanya ni kulala barabarani mpaka hawa kina Kikwete watie amri. Hawawezi kutunyanyasa namna ile. Alafu hawataki kutuomba msamaha. Hawana lugha hata nzuri ya kwetu. Sisi kwani sisi ni wakorofi? Sisi sio wakorofi. Leo wanaiba mapesa mengi. Leo umeme hamwezi kupata tena. Nadhani tuliwekeana ile nani? Ule wizi wa mashirika mataasisi za serikali. Leo sahauni umeme. Nyie wa Tanzania, sahauni huo umeme. Shirika linazidai taasisi mapesa mengi. Alafu mjidanganye mpate umeme. Uchumi wakati nchi haina umeme. Makampuni ya mataasisi ya serikali karibu ya 9 si 10 yanadaiwa umeme. Alafu mtu anakuja kukuambia kwamba eti tuna uchumi wakati wa wapi? Zanzibar tunasema Zanzibar peke yake wanadaiwa bilioni 292. Jana ninaongea kule pembeni huko kwenye malive ya wale kule, eti wananiambia una ushahidi hivi? Watanzania mmerogwa? Unaniambia una ushahidi? Mimi mpaka niropoke milioni 292, ina maana mimi hapo unaniona ni muongo? Hebu fikirieni Watanzania. Zanzibar wanadaiwa bilioni 292 za umeme. Hii ni kwa mkaguzi wa serikali hii ya juzi ya 2026. Achaneni na yale ya kina nani? Yale ya Magufuli. Achaneni na hayo. Hii ni ya juzi.
Sasa mtu anayekuja anasema sijui nini, mimi simuelewi. Tuongee kwa sauti ya kale kachina. Mimi nashindwa kuelewa. Nasikia chungu sana. Umeona? Hebu fikirieni Watanzania. Kwa hali hii bilioni 292 watamaliza lini kuzilipa? Au Wazanzibari hilo deni watalimaliza lini? Hata tusidanganyane. Tusidanganyane. Ngoja nitafute hiyo voice.
Kwa taasisi zinazodai.
Ngoja kidogo, dakika moja.
Mheshimiwa,
Jamani.
Sikilizeni, sikilizeni hapa kidogo.
Kwa muda mrefu bila kuwajibika kutoa matokeo yanayopimika.
Inasikika?
Kwa sasa serikali inategemea taarifa zinazoandaliwa na waendelezaji binafsi ambao wanapaswa kuthibitishwa.
Inasikika?
Eh, inasikika, inasikika.
Unasikika kama unasikika.
Haya basi tusikilize kidogo kama dakika 5 hivi mtasikia.
Ikiwa kituo cha taifa cha hakijaanza kufanya kazi kamilifu. Hivyo Tanzania haina mfumo huru wa kuthibitisha idadi ya hati za carbon credits zilizouzwa pamoja na bei zake. Mheshimiwa Rais, napendekeza ifuatavyo. Ofisi ya Makamu wa Rais ianzishe na kusimamia utekelezaji wa kamili wa mfumo wa biashara ya kaboni bila kuchelewa. Serikali iandae mkataba wa kitaifa utakaojumuisha masharti ya lazima, viashiria vya utendaji vinavyopimika na ratiba za malipo zilizo wazi, na uanzishwe na kutumika kikamilifu kwa mfumo wa taifa wa uhakiki kama chanzo pekee cha taarifa sahihi za biashara ya kaboni. Mheshimiwa Rais, madeni, malimbikizo ya madeni kwa taasisi za serikali. Nimebaini kuwa serikali ina malimbikizo ya madeni yanayofikia shilingi trilioni 6.558 yanayodaiwa na wakandarasi, watumishi na fidia kwa wananchi waliopisha maeneo ya miradi. Madeni haya yanajumuisha kwanza, madai ya wakandarasi na wazabuni yanayocheleweshwa ya shilingi bilioni 207, hali inayokwamisha utekelezaji wa miradi na kudhoofisha mitaji ya wazabuni wa ndani. Malimbikizo ya stahiki za watumishi bilioni 305 yanayohusisha madai ya mishahara na stahiki nyingine. Faida fidia kwa wananchi yani PAPS ya shilingi bilioni 218.55, hali inasababisha migogoro ya ardhi na kuchelewesha utekelezaji wa miradi ya kimkakati. Riba na adhabu kutokana na ucheleweshaji wa malipo shilingi bilioni 162
Ngoja ifuate hiyo, mtasikia sasa pale.
ambazo ni hasara ya moja kwa moja kwa serikali. Hali hii inaongeza mzigo wa kifedha kwa serikali, inakwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kudhoofisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Rais, ili kukabiliana na changamoto hizi, napendekeza mambo yafuatayo. Kwanza, serikali ihakikishe utoaji wa fedha za miradi na huduma unafanyika kwa wakati ili kuepusha mzigo wa riba na adhabu zisizo za lazima. Serikali ihakikishe tathmini na malipo ya fidia kwa wananchi yanakamilika kabla ya miradi kuanza ili kuepusha migogoro ya kisheria na kusimama kwa miradi. Taasisi zote za umma kwa kushirikiana na hazina zihakikishe kutenga bajeti ya kulipa madeni ya watumishi. Mashirika yenye madeni makubwa kama TANESCO na TPDC yaelekezwe kuweka mipango thabiti ya kulipa madeni hayo kwa awamu ili kuboresha hali ya ukwasi kwa taasisi zinazodai.
Constable Kenya